Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Niulizie dhima, jina na dhima. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndiye alotuumba na si tu kuwa ametuumba, lakini atuelewa uhakika wa mambo. Unajua saa nyingine mzazi humwambia mtoto, mimi nimekuzaa bwana, utanificha nini? Utanidanganya vipi? Kumbe anayodanganywa ni mingi kuliko anayoyajua. Yeye huona mtoto wake hawezi kumdanganya, wewe nimekuzaa mimi mwenyewe, nimekulea mimi mwenyewe, huwezi kunidanganya kwa lolote. Ikawa ni maelezo, lakini kumbe kuna mambo ambayo kwamba siku ya siku atakubali kuwa hawa watoto si watoto, maibilisi. Sikudhania, sikufikiria kwamba mtoto wangu aweza kuwa na mambo kama haya. Au mzazi akajigamba juu ya mtoto wake kuwa mi mtoto wangu namjua tabia yake ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, akaeleza, kumbe maelezo yote yale ni sathi, ni ya kuelezea, ni ya juu juu, hajui in deep. Lakini hakuna maelezo ambayo kwamba yastahiki kutukuliwa ni ya uhakika kuhusu sisi wanadamu kama maelezo yatokamanao na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, kwanza kututahadharisha, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi muloamini. Ikiwa mimi na wewe tuna imani, tujue maelezo haya yanatuhusu. Ukiona katika Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, maana yake maelezo hayamuhusu ila mwenye imani. Ukiona ya ayyuhannasu, ni kila mwanadamu, hata anayemkataa Mwenyezi Mungu. Mungu anazungumza na yeye. Lakini Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu, Mungu hazungumzi ila na wenye imani. Sasa ikiwa mimi na wewe twajihesabu tuna imani, tusikilize kuna maelezo gani twataka kuambiwa. Akatwambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum, isiwapumbazeni nyinyi, isiwasahauzisheni nyinyi, isiwashughulisheni nyinyi, amwalukum, mali katika kuyatumia, mali katika kuyatafuta, mali katika kuyafikiria. Kitu cha kwanza Mungu atutahadharisha tusishughulishwe na mali kwa njia zozote zinahusiana na mali. Maana mali mtu imma humshughulisha kwa kuwa anayo, sasa ayatumie vipi, astarehe nayo namna gani, au kwa kuwa hana ayapate vipi. Sasa tuambia la tulhikum amwalukum, mwanzo isiwashughulishe mali, isiwe shughulun shaghilun, shughuli ambayo itakuchukua wewe mzima, akili yako, fikra yako, mawazo yako ni mali. Kisha akatwambia la tulhikum amwalukum wa auladukum, watoto, kwa sababu hakuna priority kwa mwanadamu yoyote ya kwanza kama watoto. Na utaona hapa kwa nini hawakutajwa wazazi.
Kwa sababu mara nyingi mtu akishakuzaa hafikiri tena wazazi, hufikiria watoto. Na ndipo ukaona baadhi ya watu kwa ukosefu wa maelezo akakwambia, bwana, siku hizi unajua sina majukumu bwana, hata wazazi siku hizi nawaangalia ni mimi. Yani wazazi ni kitu cha zaidi, watoto ni kitu cha kawaida. Na ndio ukiangalia Qur'ani haikuja kutuelezea namna gani wazazi wawafanyie uzuri watoto wao, hakuna. Kwa sababu ni kawaida ya binadamu mtoto wake humfanyia mambo mazuri. Lakini ilipokuwa kawaida kila mwanadamu anapozaa husahau wazazi, Mungu akatuhusia kuhusu wazazi, kwa sababu alijua itakufika wakati wewe ukizaa sasa kutakuwa na competition, uangalie wazazi au utizame watoto. Ulionacho mwanzo wakamilishie watoto majukumu au kamilishie wazazi. Na ndio Mwenyezi Mungu akaja akatuhusia kuhusu wazazi. Mungu hajaja akatuhusia, hupati katika Qur'ani aya yatuhimiza watizameni sana watoto wenu, waangalieni, msiwakoseshe riziki. Lakini imekuja waangalieni sana wazazi wenu. Kwa nini? Alijua kwamba kuna watu wakishakuwa na watoto watasahau wazazi wao. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia la tulhikum amwalukum wa auladukum, watoto, manake watoto ndo shughuli yao kubwa sana kwa wazazi wengi sana. Afikiria mtoto wangu nimsomeshe shule gani? Maana madrasa hakuna afikiriao siku hizi. Mtoto wangu avae kitu gani? Mtoto wangu apande gari gani? Mtoto wangu, mtoto wangu, shughuli inamshughulisha. Sasa Mwenyezi Mungu atutahadharisha akatuambia isiwashughulishe namna ya kutafuta mali, namna ya kutumia mali, namna ya kuwa na mali, namna ya kuwaweza kuwalea watoto wenu an dhikrillah, na kuisimamisha dini na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu. Hizi zote zaingia katika dhikrullah. Dhikrullah ni kila jambo ambalo kwamba litakuwa la kuweka wewe karibu na Mwenyezi Mungu ulikurubie. Kila jambo litakuepusha wewe na Mwenyezi Mungu uliepuke. Waman yaf'al dhalika, kisha akaelezea uhakika wa mambo. Na yoyote atakayekuwa yeye atashughulishwa na mali, atashughulishwa na watoto, amsahau Mwenyezi Mungu, aisahau dini, faulaika humul khasirun, huyo totally amefeli. Hata akiwaacha watoto wao wake wana PhD, akiwaacha sijui wana mali kila aina, lakini ilikuwa haya maisha aliyoachia watoto ni sababu ya yeye kuwa mbali na dini yake, ni sababu ya yeye kuwa mbali na tumo la halali. Faulaika humul khasirun, huyo amefeli totally. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akatwambia, wa anfiqu, yahitaji nyinyi mutowe, mimma razaqnakum, baadhi tuliowaruzuku. Wewe umeruzukiwa nini? Akili, toa akili yako mahala patakiwapo. Umeruzukiwa nini? Afia, toa afya yako mahala patakiwapo. Umeruzukiwa nini? Maneno mazuri, toa maneno yako mahala patakiwapo. Wa anfiqu mimma razaqnakum, kila mmoja atoe kile aloruzukiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna siku itakuja huwezi tena kutoa, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla kujiwa na mmoja wenu na kifo. Wakati akijiwa na kifo hawezi tena kutoa, na atakapojiwa na kifo hana budi atazungumza ikiwa hakutoa. Fayaqula, atasema rabbi laula akhartani, e Mola, kama ulinipa na mimi muda, kama uliniongezea wakati, kama ulinisubiria kidogo, wataka kufanya nini? Una mambo gani? Fa atsaddaq, na mimi sasa nitoe sadaka. Kwa nini wewe wataka kutoa sadaka? Kwa sababu nimeona sasa uhakika yoyote yule alokuwa akitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kile alokuwa nacho, natija yake wa akum minas salihin, nipate kuwa katika wema. Huwezi kuwa mwema ikiwa hutoi kile uloruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akatwambia liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mmoja atoe alona.